Mheshimiwa Rais, ujenzi huu ulianza tarehe 15 Machi 2020 na umekamilika Machi mwaka huu, na uzalishaji ulianza tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka huu. Mjenzi wa mradi huu mzima ni kampuni ya Kitanzania inayoitwa AQE Associate na umegharimu gharama ya mpaka kukamilika itakuwa dola milioni 5.2 sawa na bilioni 12.2 za Kitanzania. Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki kimejengwa hapa strategically kwa sababu ni senta ya uzalishaji mkubwa wa dhahabu. Naamini taarifa kubwa ataieleza Mheshimiwa Waziri atakaposimama hapa. Na hivyo Mheshimiwa Rais, niwapongeze sana STAMICO. Kwa kweli tuwapongeze sana sana. Mimi na Mheshimiwa Waziri tulivyoingia wizarani kwa mara ya kwanza 2017, wimbo ulikuwa ni STAMICO ifutwe. Naamini leo tutasema STAMICO iendelee kukua. Mheshimiwa Rais, zaidi ya mradi huu, sasa hivi STAMICO wako kwenye hatua kubwa tu ya kujenga mgodi mpya wa dhahabu Buhemba, lakini pia wameanza uzalishaji mgodi wa dhahabu wa Buckreef kule Geita, na mgodi wao wa STAMIGO nao unazalisha, na hii yote itafidi kiwanda hiki. Tunawapongeza sana.
Your Excellency, we have other partnerships with the State Mining Corporation because we are just not looking at refining gold, we are also looking at mining and addressing artisan and small-scale mining challenges. So we want to partner the nation in its endeavor to not only capture maximum revenue from exportation of refined metal, but also to ensure the production keeps growing steadily to meet the economic demands of the country.
Mheshimiwa Rais, tunaomba kusaidiwa kuzuia kusafirisha dhahabu ambayo ni ghafi nje ya nchi ili dhahabu yote iweze kuongezwa thamani ndani ya nchi yetu.
Our investments are loan free. We don't borrow from banks. It's our own money. We have the capacity to buy all the gold that's produced in the country. We work strategically, and we did not reach here overnight or by our own strength.
Tukio hili ulilofanya hapa Mheshimiwa Rais ni tukio ambalo litakwenda kwenye mioyo ya Watanzania kwa vizazi vijavyo, kwa sababu umeweka historia kwa mara ya kwanza toka nchi ipate uhuru. Sasa Tanzania tunaingia kwenye medani ya wasafisha dhahabu duniani. Mama, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tunafahamu, tumekuona kwenye vyombo vya habari, umefanya shughuli nyingi sana. Tumekuona Dar es Salaam, tumekuona Dodoma, tumekuona ukifanya mikutano mbalimbali, ukizungumza hata na watu kutoka nje ya nchi kwa njia ya simu. Kazi hii kubwa mama uliyokuwa ukifanya ni kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania hawa. Hata kuja hapa leo tunaona fahari sana kama sekta ya madini kwamba umetuheshimu, lakini muhimu sana unataka kuisukuma mbele sekta ya madini iende mbele. Mheshimiwa Rais, sheria ya madini ilivyorekebishwa mwaka 2017 ilifanya mabadiliko mengi, na moja ya badiliko kubwa iliyofanyika kwenye sheria ya madini ni kutamka wazi madini yote ya nchi hii yatakayokuwa chini ya ardhi, yatakayokuwa chini ya maji, yatakayokuwa kwenye mito, yatakayokuwa kwenye maziwa na bahari yatawekwa chini ya uangalizi wa wewe mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa maneno mengine, Mheshimiwa Rais, msimamizi mkuu wa sekta ya madini hapa nchini ni wewe mama yetu, rais wetu. Tunataka tuhakikishie kwamba sisi uliotuteua tuweze kusaidia kwenye maeneo haya, tutafanya kadri utakavyotuelekeza bila kuacha nukta hata moja.
Ndugu zangu, hivi punde nimezindua mtambo wa kusafisha dhahabu na nimeona mambo mazuri yaliyoko mle. Na mtambo huu pamoja na ujenzi wa kiwanda na ofisi mbili kama mlivyosikia vimegharimu dola za Kimarekani milioni 5.2 au bilioni 12.2 kwa fedha yetu ya Tanzania. Aidha, tumeambiwa mtambo huu ni mkubwa na wa kisasa ambapo uwezo wake ni kusafisha kilo 480 za dhahabu, Lakini zinaweza kuongezeka hadi kufikia kilo 960 kwa siku kwa kiwango cha juu kabisa cha kimataifa. Yaani dhahabu ya hapa itasafishwa kwa asilimia 99.9, yani hiyo karibu 100%. Lakini ina wasiwasi mkubwa kwenye upatikanaji wa malighafi. Kwa hiyo kama serikali pamoja na wizara tuna kazi ya kufanya ya kisera, kisheria, lakini pia kuwezesha wachimbaji wachimbe zaidi, malighafi ipatikane kwa wingi zaidi. Manufaa ya mtambo huu pia tumeyasikia, yapo mengi, lakini nigusie machache. La kwanza ni kuongeza mapato ya serikali kupitia mrabaha au tozo za ukaguzi na ushuru wa huduma. Lakini pili, utoaji ajira za moja kwa moja ambazo zinakisiwa ajira 120 zitakuwa za moja kwa moja na ajira 400 ambazo sio za moja kwa moja. Tatu, mtambo huu utawezesha utunzaji wa tofali za dhahabu kwa wazalishaji wa ndani na nje. Na nne, utawezesha madini mengine ambata byproducts kuainishwa na kuthaminiwa hapa nchini, na nimeliona hilo.